An Anas radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam kana idha akala ta'aman la'iqa asabi'ahu thalatha. Sawa. Mtume sallallahu alikuwa akila chakula akimaliza analamba vidole vyake vitatu hivi ambavyo vinavikula hivi. Analamba vidole vyake. Qala wa qala idha saqatat luqmatu ahadikum, akasema Anas, na alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, litakapodondoka tonge la mmoja wenu, falyumit anha al-adha, falyumit anha al-adha, aondoe ule uchafu ulioko juu yake unaoonekana. Wali akuluha, na alile tonge lile. Ni mkeka, usiache tonge kama jinsi ambavyo watu wanakula chakula kilichoenda tumboni ni kichache kuliko kilichobakia hapo chini. La, tonge likidondoka kusanya, kula. Tumeelewana eh? Wali akula, na lile, wala yadaaha lishaitan, na asiliache lile tonge kwa ajili ya shetani. Haya maneno ya Mtume sallallahu ameyasema miaka zaidi ya 1400. Sasa hivi ndio madaktari wanasema kwamba madaktari hao wamekubali kwamba mwanadamu anapoona chakula akikishika kile chakula huwa kuna mawadi huwa yanabubujika. Sisi hatuyaoni. Kuna mawadi huwa yanabubujika, yani kuna vitu huwa vinachuruzika kwenye vidole. Kisha kile chakula kila wakati anakula, yale majimaji unaona yamechanganyika na chakula huwa yametoka ndani ya mwili wako, ambao yale mawadi unapoyala, unapolamba vidole, maana yake yanakwenda kusaidia mmeng'enyo wa chakula kule tumboni, ambapo maradhi mengi yanawapata watu, masukari, mapresha, makolesterol na mengineyo katika maradhi yanatokamana na nini? Na uchache wa kumeng'enywa chakula huku tumboni. Wala yadaha lishaitan, na asiache kile chakula chini pale, kwa sababu kile chakula kikibaki pale chini kitaliwa na shaitan. Wa amara an tuslata alqas'atu, Mtume sallama katika tawadhu akaamrisha kulambwa sahani. Mtu anapokula ajitahidi ale chakula kile ambacho kitakwisha. Nahnu qaumun la naakulu hatta najua wa idha akalna la nashba, sisi ni watu ambao hatuli mpaka tusikie njaa, na tukishakula tunakula bila kushiba, ya tunakula bila kujohegwa, yani kwamba sasa unakula mpaka unafurumia. La, Islamu hali mpaka akafurumia, anakula bila kushiba, kisha baadaye anakula tena, kisha baadaye anakula tena, wama ila dhalik. Na tukirudi huko kwenye afya pia wanakubaliana sasa hivi maprofesa na madaktari kwamba mwanadamu anaathiriwa zaidi na zaidi na zaidi na kile chakula ambacho anachokila bila mpangilio wa mfumo wa kupanga chakula. Watu wanapata maradhi kwa kule kurundikana kwa vyakula ndani ya mwili. Haya wameyasema wao sasa hivi, lakini muhimu wetu sisi sio maneno yao, bali sisi alladhi yuhimuna ni kule kumuiga mtume wetu Muhammad sallallahu. Na ukimuiga mtume sallallahu, hayo yote wanayoyasema na mengineyo pia, yani utakuwa umepata kheri ya dunia na akhera, utakuwa umesalimika na hayo mambo yao wanaosema ambao wamegundua juzi, lakini pia utakuwa umepata fadla inda Allah subhanahu wa ta'ala bimutabaati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Qala fa innakum la tadruna fi ayi ta'amikum albaraka, sababu ya wewe kulamba sahani, sawa, chakula unachokula cha halali kina baraka. Sasa ile baraka huwezi kujua iko sehemu gani. Unaweza ikawa katika kile ambacho kilichobakia, ule mchuzi uliobaki katika sahani, ndio ndani yake kukawa kuna baraka, wala shaka, wala shaka kama chakula baraka yake inapatikana kile kwenye kile chakula cha mwisho, kwa sababu hichi ambacho chakula kisha ukaacha, la shaka unakuwa umefanya makosa, umepata madhambi. Na ukikimaliza chakula Allah subhanahu wa ta'ala anaridhia, kwa sababu umejiepusha na israfu. Kadhalika pia umekula kile ambacho kinachokutosha, lakini ladha ya chakula inapatikana mwishoni, pale ambapo utakapokuwa umekula chakula chako umefikia mpaka unamaliza kile chakula, unalamba lile sahani lako, unakisikia kile chakula kina ladha fulani. Na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam hawezi kusema neno isipokuwa kule ambako alikoenda kumaliza na kuhimiza ndio kunapatikana ile baraka iliyokusudiwa. Alhadith rawahu Muslim.